Round 2, round 2, round 2, round 2. Mambo inaendelea kuchemka. So niliacha nikuwapigia story. After tumetoka hapo, daktari kuna place yenye alitu direct, si tukaenda tukachill. Na akatuambia Beka atakuja hapo, sababu tukiwa huko Beka I think alikuwa na wasiwasi ya ako kwa shosho na nini inaweza mtia wasiwasi, sababu ameenda sijui ni kama amekuja kutafutwa tena, tumshike tumweke kwa gari. So yeye akasema place yenye daktari atasema akuje atajileta hapo. So daktari tukamuuliza surety ya Beka, si tukimwacha atakuja aje? Bazenga akasema ati tusijali, si tuende tu. Si tukaenda tukatafuta place yenye tuta chill. Saa hiyo kumbuka hatukuwa tumepikia, tulicall nani, tulicall Eugene after tumetoka kwa Beka. Sasa kupatana na Beka tukajaribu kumwelezea, tukamwambia by the way, unajua tumepatana na Beka na tumeongea naye na daktari amesema tuende tuchill pahali fulani, sababu alisema lazima ajiprepare sijui nini nini vitu kama hizo. So tukamwambia, tukampinia location place yenye tulienda kuchill. Ina hii story huyu jamaa ish. Imagine hiyo time yote sasa tulikuwa tunafikiria tunawezana tumalize shughuli huko, alafu at least twende pahali tuchill, tulale at least tueni, lakini wapi, kazi bado ikakuwa sasa ndio imeanza. Ndio tumetoka Nairobi tumefika Kisii, tumeenda kwa Beka, vurugu vurugu nini nini. Sasa ikakuwa kazi nikaa ndio tumeanza fresh. So tukaenda tukamgoja, tukatulia tukatulia tukatulia. Masaa yenye alikuwa daktari amesema atafika, Beka ndio anapiga simu, niko hapa sijui nakuja aje. Si nikabidi nikaenda nikamchukua. I mean, nani, lazima obvious, lazima niende nimchukue. Tunafika bado ako kiburi. Si mnajua Beka yu anakuanga kiburi Pro Max. Anaulizwa pesa ya UG. Na cha kushangaza venye aliingia hata hakusalimia Eugene. Hiyo nayo si hakumsalimia, aliingia nikaa hata hamjui nini nini, amekaa. Alafu anaulizwa maswali hapo, kiburi tu. Unajua hata sijui venye nimefika hapa sijui nini. Daktari akamwambia najua. Hauku ukuje but mimi ndio mwenye najua venye nimekuleta hapa. So hiyo ikakuwa inampea ile wasiwasi. Nimekuja. So akaambiwa chill. Akaulizwa pesa ya Eugene atarudisha, sababu daktari nyumba na duka daktari alikuwa ashamalizana nazo kitambo, zishaingia kwa nini. So kitu yenye hapa tulikuwa tunataka ni ile pesa yenye aliinua, ile ilikuwa 500, sababu hizi vitu zingine daktari alikuwa ashashughulikia. Eugene alikuwa sorted. Basi hatukuwa tunataka hata 50 bob iachwe nje, tulikuwa tunataka pesa yake, mali yake. Alafu kama idha kutoka hapo, unajua wawili wapendanao kuna venye huwezi watoanisha. Watu wawili wamejifunika blanketi, kuna venye huwezi ingilia. So Beka yeye akakuwa na kiburi, akaitwa na daktari kando, anajaribu kwenda bado hata hakuna mtu mwenye anasikizana naye. Kwanza alikuja akiwa amebonda hapo. Okay, daktari akamwambia okay, so pesa unatoa ama utoi? Daktari naye alikuwa ametuambia hiyo ndio itakuwa siku ya mwisho. Hata mbembeleza venye ati alikuwa anambembeleza sijui mtoto wangu nini nini nini. So daktari alikuwa ameamua kama ni kuwaka kitawaka leo na kitaeleweka. Beka kiburi, kiburi, kiburi. Hata hakumaliza daktari after ameongelesha daktari matope, hata hakumaliza dakika 3 ndio huyo akaanza kurukaruka kaa kangaroo. Sijui yo naumwa sijui nini. Daktari kumuuliza akatwambia ashafanya kazi yake. Wacha Beka aamue ni pesa atarudisha ama ataendelea kuumia. Sababu mkikumbuka mara ya kwanza alikula matawi, but daktari ile kumhurumia, sababu alikuwa anaona huyu msichana ni mdogo ako na kiburi, so anajaribu tu ile Yaani anajaribu ni kaa amsomeshe somo aone kaa hata anaweza rudisha do, lakini wapi. Kikamramba, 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 sasa hiyo ako tu, ako tu, ako tu. Naumwa, naumwa, akaanza kuzunguka zunguka hapo. Daktari akamwambia, nataka tu niambie pesa ya Eugene utarudisha ama pesa urudishi. Lakini Beka ni nani? Beka tu kiburi, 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 kiburi. Unajua alisema aje mara ya mwisho? As long as venye nasikia saa hii nitaacha kusikia nikitoa hiyo do, niko willing kutoa. Yaani ile pain alikuwa anapitia, sababu daktari alifanya kazi yake kwanza na akajitoa kwanza. Akaamua we ukifeel kuongea niambie. Sababu unajua kakiburi bado, kiburi ilikuwa hapo hivi. So yeye hakuwa anataka story mingi. He, daktari kwanza kujiseti pale, wa Beka hapo akawa na akaniambia pesa nitarudisha. Nini bora tu venye na feel saa hii, ndio tukaanza kumuuliza nini mbaya, nini mbaya, nini mbaya. Daktari akatuambia muulizeni, si yeye mwenyewe ndiye anasikia, ndiye anajua venye anasikia. Kumuuliza uliza akasema sijui naumwa na jino, sijui nini. So daktari mambo ilikuwa tu mawili. Pesa arudishe ama pain iongezeke, kusongwa venye kunasongwa. So for the first time ilibidi ego yake akairudisha chini. Sababu alisema niko willing kuongea saa hii, venye mnataka tutafanya hivyo. Bora tu venye na feel. Venye na feel hiyo nini itaisha, hiyo pain itaisha. Ikinitoka tu pesa nitarudisha na nyinyi mni promise nikinini aki please. Make sure sitakuwa na feel hiyo pain. So for the first time Madam Kiburi, Kiburi Pro Max amerudi chini. Yaani amerudisha ego chini mpaka akaamua saa hii ni better kuongea. Lakini na hakukuwa kuzuri, tulikuwa tumeenda na speed ingine ya juu sana. Sababu daktari alikuwa amesema kaa mbaya mbaya, saa hii nimechoka kukubembeleza. Hakuna kila time ikikuja Eugene anataka mali yake, mi nakuja na kuhurumia. Mpaka hata Eugene anaona ni kaa kuna pesa umenipea. Alafu hata ampige heshima, sometimes nikikuongelesha unaniongelesha venye unataka. Wa, kulikuwa kubaya. Kulikuwa kubaya. Kulikuwa kubaya. Wacheni tuone kwa next video.